Kevo, dakika 90 za mchezo wa leo, tupe tathmini yako. Ni mchezo namna gani na kitu gani hasa kimekuvutia katika mchezo wa leo?
Ulikuwa ni mchezo mzuri na ni mchezo ambao mtani anaelekea kunisogelea. Pengine mbele tunaweza tukakutana, kwa sababu mimi swala la kushinda kwenye hili kombe ni swala inevitable. Tokea Azam FC ametolewa na Mbeya City, mimi niliwaambia tayari mimi ni bingwa kwenye haya mashindano, kwa sababu ukirifaa miaka mitatu nyuma, Yanga mpinzani wetu kwenye haya mashindano alikuwa ni Azam. Msimu wa kwanza nusu finali, msimu wa pili finali kule Tanga, nimepata goli moja kwa shida. Msimu jana pale Zanzibar mwenyewe ulikuwa ni shuhuda, mpaka penalti za mwanzo tukaanza kukosa sisi.
Sahihi.
Kwa hiyo mpinzani sahihi wa Yanga kwenye haya mashindano alikuwa ni Azam FC. Unfortunately alishatolewa na Mbeya City ambaye leo ametolewa na Simba. Kwa hiyo huko mbele tu mimi nikuja kukamilisha tu ratiba na kuchukua kombe langu. Na kingine nawapongeza wanakoma kumwanya kwa sababu wameonyesha mpira mzuri, wamecheza mpira mzuri kuliko hata wale Wapogoro wanaotokea Misri waliocheza katikati ya wiki hapa na Simba. Wamecheza vizuri sana. Kipindi cha pili wamezuia karibu mashambulizi yote ya Simba mpaka Simba mashabiki wakawa wanatukana baadhi ya mafuadi wao.
Kwa Al Masry ni Wapogoro.
Kwa hiyo wametolewa, lakini kipindi cha pili mimi wamenifurahisha kweli kweli. Na kipindi pia cha kwanza kupata goli dhidi ya Simba sio jambo dogo. Yaani ukipata goli dhidi ya Simba msimu huu wewe una timu kweli kweli, kama sisi Yanga tulivyopata dhidi ya Simba kwenye mechi mbili za msimu huu, kama walivyopata Azam FC, kama walivyopata Big Man, na leo hivyo hivyo wamepata Mbeya City. Kwa hiyo nawapongeza Mbeya City, kipindi cha kwanza angalau wamepata goli, na kipindi cha pili wamecheza vizuri kuliko hata hao Wapogoro huko Misri.
Mchezaji gani hasa amekuvutia katika mchezo wa leo kwa upande wa Simba?
Mimi sidhani kama kuna mchezaji wa Simba yote anaweza akawa amenivutia leo. Otherwise mfungaji wa goli la Mbeya City ndo amenivutia zaidi, Sambade Mudathiri amepiga goli ambalo pengine sitarajii kuyaona magoli ya design yao kwenye mashindano hayo. Pengine mpaka msimu unamalizika kwenye mashindano hayo inaweza likawa ni goli bora. Kwa hiyo ndo moment ya leo ambayo imenivutia na ndo mchezaji ambaye kidogo amenifurahisha kweli kweli.
Wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young African. Simba na mchezo mgumu dhidi ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Unaiona Simba ikijirutumua kuingia katika hatua ya fainali?
Unaweza kuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ya level ya tournaments hizo za CAF, lakini kiukweli Simba na daraja lao Stellenbosch ni wadogo kwa Simba. Wao wenyewe tu watajua namna ya kuchanga karata zao, lakini tulishasema standard za nchi hii kwenye kombe lile ni uende ulete kombe. Usipoleta kombe no wonders, kwa sababu hata hao Yanga Afrika walishafika na wakapoteza kombe tu kwa goli la ugenini. Yaani ilikuwa ni on aggregate ndio kufanana. Kwa hiyo hakuna wonders yoyote nchi hii kama hautaenda na kuleta hilo kombe. Kwa hiyo homework wanao ya kuleta kombe, sio hata ya nusu finali. Wakifika pia finali wakafungwa, it's a shame kama taifa, kwa sababu Yanga tulifika mpaka finali, wenzetu wakachukua kombe kwa sababu tu ya faida ya goli la ugenini na hatukuzidiwa kwenye aggregate. Kwa hiyo mtihani wao ni huo mkubwa wa kuleta kombe. Hiyo nusu finali wakifungwa ni wao, wakishinda ni wao, lakini standard na average ya nchi hii ukienda kwenye yale mashindano ni ushinde ubingwa, kwa sababu huo ubingwa Yanga tulikuwa karibu kuushinda, lakini ni hivyo goli la ugenini likawa limetutoa, Waarabu wakawa wamechukua kombe. Kwa hiyo hiyo nusu mnayoiongelea kwa ukubwa haina ukubwa. Hata msemaji wa timu hii unayoiongelea wewe Simba alishasema robo finali ligi ya mabingwa ni sawa sana kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho. Sasa hizo ni kauli ambazo zimetolewa na mtu ambaye yuko kwenye mashindano msimu huu. Sasa kuanza kukaa kwenye hizi mic kudiscuss nusu finali ni kupoteza tu muda.
Sawa. Mchezo unaofuata dhidi ya Stand United hapa katika uwanja wa KMC utakuwa ni mchezo namna gani kwenu?
Stand United moja ya timu ngumu sana kwenye ligi ya Championship. Mbeya City wameonyesha upinzani kweli kweli na wanakuonyesha kwa nini wako chini ya Mtibwa Sugar pale kwenye msimamo wa Championship. Lakini pia Stand nao usiwachukulie poa. Stand msimu huu tu kwenye mashindano ya ili kombe wameshinda dhidi ya vigogo. Njoo kule kwenye Championship, Stand amepata matokeo dhidi ya vigogo. Amemfunga hata huyo ambaye yuko
Oh.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Wewe. Ehe. Ndio. Eh. Kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma lazima iende chini.
Ndio. Eh. Yes. Lazima.
nafasi ya kwanza saa hizi Mtibwa kwenye mechi mbili za home and away, Mtibwa amepoteza mechi moja dhidi ya Stand United. Kwa hiyo sio timu ndogo wala sio timu ya kuidharau. Tutakuja kwa sababu ni mashindano tunayataka na tunataka kwenda stage za mbali zaidi kama msimu jana. Tutakuja tukiwa tumeuma meno na kutafuta matokeo, lakini tunaiheshimu Stand kwa sababu ni timu nzuri na Vipaji wanavyo kwenye timu yao. Nilikuwa napita pale, walikuwa wamekaa wanaangalia mechi ya Simba. Nimeona ni wachezaji matured. Kuna wachezaji ambao washacheza Premier wako kwenye timu ya Stand United. Kwa hiyo sio mechi ndogo kama unavyodhani, na hakuna mechi ambazo Yanga Afrika tunazipenda kama aina ya mechi ngumu, kwa sababu mechi nyepesi wachezaji wanakuwa wengi wamerelax. Na ukifuata historia ya zamani, Stand United ilikuwa ikicheza na Yanga kwao Shinyanga, ilikuwa ni vita. Basi katika timu dume kweli kweli kwenye mpira wa Tanzania ni Stand United.
Yes, kweli. Ni Stand United.
Kuna Stand United na Friends Rangers. Yaani uko ukisikia siku moja unaenda kukutana na Friends Rangers au unaenda kukutana na Stand United, unaogopa kweli kweli. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini walete timu uwanjani, na kama unavyojua Yanga kwenye haya mashindano break yake ni finali ndani ya misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo swala la wao kufungwa it's big yes. Je, tutawafunga kwa namna gani? Tutawafunga goli nyingi au itakuwa vipi? Hiyo ndio homework ambayo tunaachiwa, tusubiri mpaka siku ya Jumatano, sijui ni Jumanne, Jumanne kuja kuona nini kitatokea.
Jumanne.
Lakini kwa leo imemalizika, lakini Mbeya City wamefungwa, lakini mimi nimefurahia pia. Wajaonyesha unyonge.
Bwana Kaivo, nasikia bwana bosi wa heshima wa Simba Mohamed Dewji amewachukulia chuma mpya, iliza mpya. Umezisikia hizo?
Sasa kwa stage timu yao ambapo imefika sio ya kutamba na mabasi. Hizo ni tabia za timu ndogo. Timu kama Azam FC walitamba na Iliraiza kwa sababu ukiangalia kwenye makabati hawana kitu. Sasa wewe sasa hizi serious wewe uko nusu finali unaanza kutamba unaleta basi jipya. Kwani wachezaji walikuwa wanatembea kwa miguu? Sio kitu cha kutamba hicho. Alafu basi kwenye timu ni sisi tu ushamba wetu wa Watanzania kwamba timu imechukua basi tunaanza kushangilia. Sasa responsibility za viongozi kwenye timu ni nini? Ni kuhakikisha timu inakaa sehemu salama, inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ikiwa kwenye basi zuri. Kwa hiyo hizo infrastructures na facilities kwenye timu ni vitu vya kawaida. Sasa ni mshamba tu na mwewe ambaye atakuwa anasubiri basi kwa shangwe na nderemo kweli kweli. Basi ni vitu vya kawaida kabisa.
Kwa unaona washamba.
Ni ushamba, yani kuanza kutangaza wiki kama leta hilo basi, ita press bwana, kuna moja mbili. Sasa wewe kupost picha ya basi unaleta basi la design gani la Madrid?
Wewe umeliona hujaliona?
Hata kama ataleta litazidi la Azam. Kwa hiyo yani ni mule mule. Yani ni kama unatikisa tu kiberiti. Yani wewe kitu cha tarehe ngapi huko unakuja kutupostia sisi unaleta basi. Watu
Tutakuwa na ibada ya kuweka mikono juu ya watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali.
Amen.
Kumbuka Yesu anatembea kwa namna ya pekee sasa.
Amen.
Usiwasahau na kuacha wagonjwa nyumbani kwako, walete wapone, wayashuhudie matendo makuu ya Yesu Kristo katika msimu wa Pasaka.
Amina. Amen.
Kama ni amina, si ungesema nyingine.
Amina.
Na tarehe 20 ambayo ndiyo tarehe ya Pasaka.
Yes. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo tarehe tutakuwa na chakula cha pamoja na mkono wa Pasaka kwa walemavu, wazee pamoja na yatima na wajane.
Amen. Amina.
Amina ikiwa kidogo manake unakataa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Itafanikiwa ama hakitafanikiwa?
Itafanikiwa.
Kama kitafanikiwa ungepiga makofi ambayo ni makubwa zaidi.
Amen.
wanasubiri wasajili, uone usajili za maana, watu wanasubiri waone hata umeshinda kombe. We misimu mitatu mfululizo uko trophyless. Alafu unaleta basi unafanya unataka ufanye sherehe ya basi.
Kwa hiyo inawezekana msimu huu kwa ubingwa wao ndo basi.
Sasa kwenye ligi kuu ya NBC mbona Shella sasa Yanga amebakiza mechi 4 she. Yanga anaambiwa mechi 4 hizi hapa unakuwa bingwa, anaangusha alama. Mechi ya kuangusha alama ilikuwa juzi kwa wachawi kule Chamazi. Sasa hizi sisi tunaangushia wapi alama? Tunaangushia wapi alama? Fountain Gate anaweza kunizuia? Uongo. Prison anaweza kunizuia? Uongo. Dodoma Jiji anaweza kunizuia hapa uwanjani? Uongo. Nani mwingine? Yule Fountain Gate kule Tanzania Tikwara tunaenda kucheza naye Pasaka, Yesu anapofufuka. Kazi kwenye mechi 4 Yanga unamwambia ubingwa ule pale, haizi akaangusha. Kwa hiyo hilo swala la wao kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC wasahau. Ili kombe ambalo wanajifanya hivi kila siku kwenda hatua inayofuata. Kuna bomu linatengenezwa huko mbele, watakutana nalo. Kwa sababu utamu haya mashindano bwana, hapa Mai haiwezi akakimbia. Yaani Mai sidhani kama anaweza akasafirisha mbuzi mpaka mkoani, kwa sababu nimeona ile ratiba ile fixture, nusu finali itachezwa wapi na finali itachezwa wapi. Viwanja vyote vya mikoani. Sasa nitamshangaa sana Mai wangu kama atapeleka timu mpaka mkoani, ataenda mpaka kwenye press ya before mechi, afu atoe timu uwanjani au aje na mbuzi kwenye basi. Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi wakakimbia. Kwa hiyo mashindano pekee ya kuiona dabi ya Kariakoo ni haya, Mai akimbie.
Bwana, nimeona hapa mchungaji amekiri kwamba swala la mai kumbe na mwenyewe analitambua.
Ya, sasa wewe mtu kapigwa mara 4 mfululizo, wewe kwa nini asikimbie?
Yaani mara nne mfululizo, kwa nini asikimbie? Ni kama wewe una demu wako afu anakuchiti mara ya kwanza umemsamehe, ya pili umemsamehe, ya tatu umemsamehe, wewe ya nne utamsamehe, ya tano utamsamehe. Kwa hiyo yani hawa kukimbia, kwanza walikimbia katika nyakati mbaya. Nasikia kikosi kizima kilikuwa kimeoza. Si kipa alikuwa hayumo, ameumia, beki kati alikuwa ameumia, mchezaji fulani mwingine wa kushoto amekimbia mechi kwa sababu kila siku anasingiziwa. Lakini mwisho wa siku hivyo hii wataleta tu timu uwanjani. Kule kwenye ligi kuu washakimbia, hii wataleta. Hii kama hawataki kuleta timu uwanjani, wafungwe na Singida Black Stars.
Asante sana.
Eh?